Imekuwa ni muda mrefu kidogo nimemtafuta my brother Lil Ommy kwa ajili ya kupiga stories nyingi. La leo tumekutana kwenye Cheka Tu ikiwa ni Tafrija edition hapa Mlimani City. My brother, vipi?
Kizazi sana, you good?
I'm doing fine kabisa. Nimekuwa nikikuona kwenye matukio tofauti, sio haya tu, uzinduzi wa album tofauti tofauti, na imekuwa ni tofauti na watangazaji wengine, na kwako umekuwa ukishow up vile. Nini kiko nyuma ya hii?
Kwanza hii ni sehemu ya kuja kufurahi, kuja kuenjoy. Unaelewa, comedy imekuwa ni platform kubwa sana ambayo imeonyesha kwamba stand up comedy inaweza ikawa ni ajira nyingine kwa vijana wenye kipaji cha comedy cha kufurahisha and stuff like that. Lakini pia ni sehemu ya kuja kufurahi. Mwaka umeanza, mwezi umeanza, ndo kama unaisha hivi, vichwa vimekuwa na mambo mengi kichwani, so ni kama unakuja una enjoy, una have good time ili uweze kujipanga vizuri kwa plan zingine za mwezi unaokuja mpaka huu mwaka unaisha, kichwa chako kiwe sawa. Unavyokuwa kichwa chako kiko sawa, hata mawazo yako yatakuwa chanya. Unavyokuwa kila saa hata mtu akikusalimia unanuna, ni kama vile bado unakuwa kuna vitu vinakusumbua kichwani. So hapa ni kama kuja kutoa tu virusi ambavyo vinaweza vikawa vinakusumbua kichwani and stuff like that.
Umepanga au nani anauaga na kufurahisha sana kati ya hawa wote ambao wako kwenye list leo?
Kuna yule nani yule, kuna yule mandevu yule, then kuna Koi mzungu. Yeah, wabaya sana. Yeah.
Sawa, hii ni moja kati ya platform ambazo zimekuwa zikitoa fursa pia kwa comedy kutoka nje, na baadhi kumekuwa kuna maneno kwamba kwa nini sio ni platform ambao wanakuwa comedy wa hapa hapa Tanzania. Kwako una muono gani mbali na haya maneno ambayo yamekuwa yakizungumzwa hivi?
Nadhani kwa comedians wa Tanzania kiukweli, kwenye Cheka Tu kama umeifuatilia vizuri, imekuwa ikitoa platform kwa comedians zaidi ya 50. Zaidi ya 50 ambao wengine tulikuwa hata hatuwajui au hawana hata majina. Kwa hiyo hawa ni watu ambao already Cheka Tu imewapa nafasi. Sasa wale ambao wanaokuja kutoka nje ya Tanzania lazima tukubali kwamba kuna watu already wameshasogea. Wanavyokuja hapa kuna experience tuna share. Na kama sisi wote ni East Africa, Africa, sidhani kama ni kitu kibaya kama sisi wenyewe tunaweza kuipush industry. Mimi lengo langu nitapenda kuona siku moja comedian ametoka Africa, East Africa actually, to be precise East Africa, Tanzania, ameenda kupata gigs kubwa huko nje ya nchi, ameenda kimataifa zaidi, au labda comedy yake imeenda viral, imeenda mbali zaidi. Iko ndo kitu ambacho mimi nitakitamani. So kama sisi wenyewe wa Afrika hapa hapa tukaanza kusapotiana, tukaanza kushikana na ikawa ni kitu kikubwa, nadhani ni kitu cha msingi sana. Wanavyokuja wanatuongezea kule exposure katika nchi wanazotoka, kwamba kama comedian kutoka nchi fulani alienda Tanzania, kule Tanzania wanafanyaje? Wataanza kutufuatilia, lakini anaweza kaja na experience ambazo na sisi tunaweza tukaja tukachanganya na za kwetu tukakuza industry. Ni kama ambavyo wasanii wanafanya collab, msanii huyu akifanya collab na msanii yule, watashare fan base, industry itaenda itakuwa mbali zaidi.
Wanasema kuna pesa zetu nyingi sana kuja kuzichukua hawa mabwana.
Nadhani kila sasa hapo inakuja katika kila msanii. Kila mtu anatengeneza nafasi yake kivyake. So kama huyo comedian amekuja na akademand hiyo pesa na watu wakaona kutokana na demand yake na style alipwe, why not? Kama wasanii wetu sisi wa hapa nyumbani Tanzania wanaenda nje ya nchi na wanalipwa hela nyingi labda sometimes kuliko hata wasanii wa hizo nchi, ni kwa sababu wametengeneza demand. So mimi nadhani wasanii wenyewe watengeneze demand na kuacha kulalamika. We kama unaamini ni comedian mkali, ipackage brand yako, onesha uwezo wako, irasimishe kibiashara, kuwa na kampuni, kuwa na manager, kuwa na watu, kuwa na team. Hata unavyokuja kuniambia mimi nikulipe dola 5,000, dola 10,000, dola 20,000, na naelewa kwamba una team ya watu. Kwa hiyo maana hata mgawanyiko wenyewe unaeleweka, lakini wewe uko tu labda mwenyewe tu na nini, vitu vya kijanja kijanja, pesa yenyewe unatumiwa kwa simu, vitu haviendi benki and stuff like that. Watu wanaona tunatumaje hela nyingi hivyo kwa simu na kwa nini tusitume benki ambapo ni more secure? So ni mathematics ndogo tu nadhani.
Sawa, kubwa ambalo limezungumzwa sana wiki hii ni interview yako ambayo ilifanyika The Switch na Diamond Platnumz, na yalizungumzwa mengi. Ukifika YouTube sasa hivi pale ina trend namba 5 na ni kitu kikubwa sana.
It is.
Kijana ana nini cha kujifunza ambaye hakusikiza kabisa interview kupitia kile ambacho alikizungumza Diamond, maisha yake, madili ambayo anayapata na vitu vingine?
Nadhani kwanza cha kujifunza ni kufanya kazi kwa bidii, kujitambua, kujituma, kuheshimu kila mtu na kuwa karibu na watu ambao walianza na wewe au kuwa karibu na watu ambao walikuamini wewe kabla ya mtu mwingine yoyote yule kukuamini, na kuto kuchukulia poa kipaji chako au kuto kuchukulia poa kile kidogo ambacho unakipata, uwekeze vipi uweze kukifanya kuwa kikubwa zaidi. So kama Diamond alianza kufanya shows, akalipwa, akainvest, akafanya biashara, akaongeza thamani yake, brand yake ikakua, nao amekuwa sasa sio tena tu msanii, lakini nakuja tena ni mfanyabiashara. Iko ndo kitu kikubwa.
Instagram inachukuliwa poa sometime na inatumika pia Kwa namna ya kitofauti. Diamond anaingiza milioni za kutosha kwa siku na kwa mwezi pia kupitia Instagram yake. Hili pia ulikuwa unalipiga kelele sana kwa vijana ambao wamekuwa wakitumia Instagram vibaya.
Most definitely, most definitely. Nadhani hiki ni kitu cha msingi. Tumia mitandao ya kijamii very positive, kwa sababu unatumia nguvu nyingi labda kwenda kuweka mambo ambayo hayana faida au hayana msingi hata kijamii, lakini kumbe ungeweza kuitumia vizuri hiyo platform, ungeweza kujitengenezea sehemu ya watu kuja kuitumia platform yako kibiashara na ukalipwa hela nyingi zaidi. Lakini yes, bando ni la kwako, kama ambavyo waga wanajibu sometimes, bando ni la kwangu, utanipangia, au labda simu ya kwako, hamna mtu anayekataa. Lakini je, kama wewe kweli umeamua kujitambulisha kama ni mtu ambaye unafanya kazi kwenye mitandao, achana na wale ambao wanakuja kwenye mitandao for fun. Wewe umeamua maisha yako kuyaweka kwenye mitandao kibiashara, then invest katika hiyo mitandao, kwa sababu itumie positive ili kuingizia kipato. Na kuna namna nyingi tu za kuitumia mitandao yako very positive na ikakuingizia kipato.
Lil Ommy, watu wanataka kufahamu pia la mwisho, umewahi kukataliwa na situation ilikuwaje pia? Kwa sababu hujawahi kutangaza, labda hujawahi kuongea kwamba wewe kwenye kukataliwa kwako kulikuwa vipi. Umewahi kukataliwa labda washikaji, familia na nini?
Kukataliwa zinawana. Hakuna mtu ambaye sometimes wanabadilika. Ambacho unaweza ukajifunza katika maisha ni kwamba unayemsaidia leo usitegemee kesho atakukumbuka au atakuheshimu au atatambua mchango ambao umempa. Tenda wema, nenda zako, kizazi kabisa. Aminia.
Karibu sana Tanzania bana.
Ni niko fiti.
Karibu sana Tanzania. Uko poa? Ngoja tuongee kidogo.
Nashukuru sana.
Ngoja tuongee kidogo.
Asante. Niko fiti, ni aje mzee?
Umedungia mazee.
Ndio hii.
Ni ngori.
Si tujichoche ndani kwanza.
Hiyo ndio tutaipeleka ya kwanza. Usianze kurekodi kwanza, ngoja. Mtumbuizaji wa siku ya leo kwenye Cheka Tu Tafrija Edition, Ben Pol ndio huyo hapa anaingia akiwa ameongozana na Wise pamoja na timu yake nzima. So tayari Ben Pol amefika na edition. So Ben Pol huyo hapo anaingia. Endelea kutazama SamMisago TV kwa ajili ya updates zaidi, kufahamu kile ambacho kinaendelea hapa Mlimani City muda huu. So huyu ni shabiki akiwa anauliza kuhusiana na ni msanii gani huyo. Ben Pol huyo hapo, Ben Pize. Namna ambavyo ametokea leo classic kabisa. Tuko hapa Mlimani City kwa ajili ya updates.